Ebana, moja ya swali ambalo mashabiki wengi wa klabu ya Simba wamekuwa wakijiuliza, vipi kuhusiana na mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala atacheza katika mchezo wa Sfaxien huko nchini Tunisia na amesafiri na timu? Ni swali ambalo wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu kweli kweli. Leo hii tunayo majibu kuhusiana na Elie Mpanzu. Je, atacheza ama hatocheza? Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally amethibitisha kuwa usajili wa winga Elie Mpanzu kwa ajili ya mechi za CAF umekamilika. Mpanzu alisajiliwa na Simba katika usajili wa dirisha dogo na kucheza kwenye mechi tatu za mwanzo wa ligi kuu. Winga huyu wa zamani wa AS Vita Club ya DR Congo anatarajiwa kuanzia dhidi ya Sfaxien siku ya Jumapili. Kwa maana mpaka hapo utagundua kwamba mchezaji Elie Mpanzu Kibisawala ni miongoni mwa wachezaji ambao watakuwepo katika mchezo wa Simba dhidi ya Sfaxien uwanjani. Kwa maana ni kocha tu, je, ataamua kumtumia ama hataamua kumtumia? Hilo ni jukumu lake kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids. Lakini ukweli na uhalisia ndio huko hivyo kwamba Elie Mpanzu Kibisawala atacheza katika mchezo huu wa Sfaxien, yuko tayari, kila kitu chake kimeshasajiliwa CAF na wanatambua uwepo wa Elie Mpanzu Kibisawala katika klabu ya Simba. Hivyo Simba hawana cha kusingizia, wako fulu mkoko kwa ajili ya kukabiliana na Sfaxien huko nchini Tunisia. Mchezo huu utapigwa siku ya Jumapili, ambapo klabu ya Simba inakwenda kwa matumaini makubwa, huku lengo lao kubwa likiwa ni kupata ushindi, angalau wakifeli katika ushindi basi wapate sare ili iwaweke vizuri kuelekea mchezo wa Bravo de Marcus ya pale nchini Angola. Mtazamaji wa Bongo Super Media, wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na Elie Mpanzu? Je, anaweza kaongeza mchango kiasi gani katika mchezo wa Sfaxien dhidi ya klabu ya Simba? Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.